Mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Sawa sawa. Tunaona kwenye mechi ya leo kama mwamko umekuwa mdogo sana wa mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi naona kama idadi ni ndogo. Sababu ni nini kubwa?
Kwa ujumla ni kwamba mechi hii ya leo kwa sababu ni ufunguzi, muda bado. Muda bado, tusubirie mpaka kipindi kianze, watu watakuja wengi tu. Wengine labda wamelala, unajua tena weekend. Wengine wamelala, wengine makanisani, lakini watu wengi watakuja. Kwa sababu ni mechi ya kufunga pazia. Watu watakuja wengi tu. Yeah.
Mechi ya kufunga pazia ni ya Simba ya Yanga, sio hii.
Kwa mechi za nyumbani hii mechi ya mwisho.
Mechi ambazo mnacheza hapa KMC.
Hii mechi ya mwisho.
Sawa sawa. Sasa unatabiri vipi mechi? Ushindi mnaenda kushinda kwa ushindi upi? Wa kishindo, wa kawaida au
Leo ni kujikadiria tu. Leo ni kujikadiria. Leo ni kwamba huwa inabidi apate magoli mengi zaidi. Yaani pasi zote tumpe yeye leo. Yeah.
mara nyingi mnakuwa mna changamoto kwenye mechi ya mwisho. Inaweza kama mmeshatangaza ubingwa au bado hamjatangaza ubingwa, lakini mechi ikishakuwa ya mwisho mnaweza mkawa mnapoteza. Mshafanya hivi mechi na hawa wa Kagera misimu kama minne mitano imepita.
Safari ndio tulimpiga nyingi zaidi tena tukiwa away. Tulifunga goli nyingi zaidi, karibu goli 4. Kwa hiyo safari hii ni kwamba hii mechi hapa tunajikadiria wenyewe. Kwanza kashashuka daraja. Hana cha kupoteza. Sio mtu kusema kwamba akipata sare au akishinda anaweza akabaki kwenye ligi. Ni kwamba tayari ashashuka mazima. Kwa hiyo sisi ni kujikadiria tu leo tunafunga magoli mangapi. Leo kina Jean Charles Ahoua ndio inabidi aondoke na hat-trick. Tuamwache Yanga mbali na ufungaji wetu awe na magoli mengi afika hata 20. Kwa sababu sasa hivi sana magoli mangapi?
16.
16. Leo apate magoli mengi afike hata 20. Iwe ameweka rekodi.
Kwa leo pasi zote apigiwe Jean Charles Ahoua.
Pasi nimeona kikosi hapa wakina Chasambi wanaanza. Yaani pasi nyingi za kumpa yeye afunge. Leo hakuna cha kumpa Ateba wala cha kumpa Mukwala. Zote afunge yeye ili awe na magoli mengi zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Na unaitabiri vipi mechi ijayo dhidi ya mtani wako wa jadi?
Mechi ijayo ni mechi ngumu. Mechi za Simba na Yanga hazina mtu unaweza kusema huyu anashinda huyu vipi. Simba anaingia kama vile anaonekana mnyonge. Yanga anaingia kwa kujiamini. Na mechi zote angalia ambazo Simba anapata matokeo ni zile ambazo Simba anaingia kinyonge, Simba anapata matokeo. Mechi zote ambazo Simba anaingia akiwa anajua kwamba anaenda kushinda anafungwa na Yanga. Lakini mechi zote zile akiingia kinyonge Simba anapata matokeo siku zote. Na safari hii Jumatano Yanga anaweza kupata kipigo ambacho yeye hakutegemea. Yaani tukafanya vitu viwili yani. Tukachukua ubingwa na tukamfunga vile vile. Kwa hiyo siku ya Jumatano mimi nategemea Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania bara.
Unaizungumziaje mechi yenu bila Aziz Ki? Unajua Aziz Ki Yanga Simba amekuwa anawafunga karibia mechi zote mkikutana naye. Aziz Ki msimu huu au mechi hii ya mwisho hatakuwepo. Unaona kwamba ni afadhali au unaonaje?
Afadhali asikie afadhali ni mtu anaamua mechi yule, ni mtu mchezaji ambaye anaamua mechi, kutokuwepo kwake ni nafuu kubwa. Na kuna nimepata habari zingine hata Dube nasikia na yeye hayuko vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba mechi hiyo hao watu kutokuwepo kutatupa nafasi kubwa. Na ukumbuke kitu kimoja, Simba Sports Club sasa hivi inatafuta kumfunga Simba ndani ya mara nne mfululizo anatufunga. Kwa hiyo hii akitufunga itakuwa ni balaa, ndio maana tumejipanga tupate ushindi na haionekani inazungumziwa. Maana yake Simba anakuja na kishindo. Kishindo hiki ndio Simba anaenda kushinda na kuchukua ubingwa kombe la NBC. Na watu wengi waizungumzii na uone viongozi wa Simba wakizungumzia, ila mimi nakupa tu siri hiyo. Simba wanaingia kwa kishindo na siku hiyo wanaenda kuchukua ubingwa wa kombe la NBC siku hiyo.
Inavyoonekana mitandaoni kama mmejigawa mashabiki wa Simba, kuna baadhi ya mechi wanaitaka ya Yanga, kuna baadhi hawaitaki. Unazungumziaje?
Kwanza ile anzisha kwamba Simba tucheze ni mimi. Watu wengine wakadakia. Mimi ndio nilianzisha kwamba Simba tucheze. Wengine wakadakia. Mwisho wa siku nilikuja kuchunguza nikaona ngoja tucheze tu. Tusipocheza sisi haiwezekani Yanga matatizo alionao Yanga sisi tuwe nayo. Yanga sio timu ya mpira, Simba ni timu ya mpira. Kujua Simba ni timu ya mpira, sisi tunakubaliana na matokeo yote. Sisi tunakubaliana, tunakabiliana na jambo lolote lile. Yanga ni watu wa kususa. Umeona bana? Yanga wanasusa. Wewe inafikia hatua Yanga anakuambia mimi niko radhi nishushwe daraja. Sasa hiyo ni timu ya kwamba niko radhi nishushwe daraja lakini tarehe hiyo mimi sichezi. Sasa sisi hatuwezi kufananishwa na Yanga. Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Simba ni timu ya mpira, Yanga sio timu ya mpira. Ndio maana unakuta vituko vyote hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya na Yanga. Yanga wakisema tucheze na sisi tuseme hatuchezi, tutaonekana wote ni hopeless. Haiwezekani, lazima mmoja aonekane kidogo ana akili. Sisi ndio tuna akili. Tutacheza lakini tuko bado na mapungufu. Tunajua tuna mapungufu makubwa. Tarehe 15 ingebidi tutolee ufafanuzi na kwa nini hatukucheza tarehe 15 tupate ufafanuzi, lakini yote tumeamua kuyaacha, tumeamua kucheza hiyo mechi. Yeah.
Sawa. Asante sana mkuu.
Mungu akubariki sana.